Kwa sababu katika ule wakati wa uchanga, lakini ukikomaa sasa hivi, mimi Mungu akinipa vision au dream, ananipa vision ambayo iko very complicated, very very complicated, ambayo itakufanya ukae chini, usifikiri tu kuhusu maono, mtafakari Mungu akupe majibu maana ya ile ambayo umeona. A king, mfalme alikuwa na dream, ndoto aliyoiota, akasema ni ndoto tu, kwa sababu ilikuwa ni complicated, haieleweki. Akalala tena, alipolala akaota the same dream kwa namna tofauti. Alipoamka akasema no, hii sio kawaida. Akaanza kutafuta maana ya ndoto hii. Hii ndoto ina maana gani? Hii ndoto ina maana gani? Angalia, sio kwamba mfalme ile ndio ilikuwa ni ndoto yake ya kwanza kuota. No, ashaota sana, anazielewa. Ameshaota sana, alizijua maana yake. Alishaota sana, hakuhitaji mtu akutafasiri. Lakini kwa hii ndoto aliota katika ukomavu, anamhitaji mtu mwenye spirit anayeweza kutranslate hii ndoto. Ikatakiwa atafutwe mtu anaitwa Yusufu. Mtu, Biblia inasema hivi, anatakiwa mtu mwenye roho wa Mungu. So si kila maono yanatafasiriwa na uwezo wa akili ya mtu. Si kila ndoto unaweza ukaipambanua kwa sababu una elimu kubwa. Unaweza kuwa ni mwanatheolojia, umesoma sana, una masters, lakini ukashindwa kutafasiri ndoto ndogo sana. Mfalme, a king, a president, kaota ndoto lakini haelewi maana yake. Anatafuta mtu ambaye sio msomi, lakini ana spiritual eyes, ana macho ya kiroho, ana uwezo wa kuzoom kilichoonekana kwenye ulimwengu usioonekana, akakileta kwenye ulimwengu unaoonekana. Wakasema hakuna mtu mwingine zaidi ya Yusufu, mleteni Yusufu. Ana sifa ya watu ambao wanatembea na roho za miungu ndani yao. Yusufu alipokuja akaambiwa, akasema hiyo ndoto maana yake ni hata hapati shida, hakuhitaji kwenda kufunga na kuomba. Akasema hiyo ndoto maana yake ni maana yake nini? There is a spirit ambayo iko ndani yake ambao inatafasiri vitu ambavyo vimekuja kutoka rohoni. Ndio maana hata wewe huhitaji kuona mimi kama ninaomba katika jina la Yesu. Huhitaji kuona kama mimi ninamtumikia Mungu kwa kweli. Unione eti matendo, ninamtumikia Mungu kwa kweli. Haendi baa huyu, hanywi pombe huyu, hazini huyu. No, you need spiritual eyes. Kwa sababu ninaweza nikakuficha mwilini, nikafanya mambo ambayo kwa namna ya kibinadamu usinione, lakini unapokuwa na jicho la ndani, jicho la Mungu, jicho la kiungu, sio rahisi kuficha kitu mbele yako. Wakristo wa leo walihitaji kumwona mtu katika matendo ya kimwili, haendi maeneo mabaya. Mtumishi wa Mungu akienda kanisani ni mnyenyekevu, ni mpole. I want to tell you, watumishi wa shetani wanyenyekevu kuliko watumishi wa Mungu. Tena kwa bahati mbaya, watumishi wa shetani wana upendo wa juu kuliko watumishi wa Mungu. Ukienda kwa memba yoyote wa shetani ukamwambia nina njaa, anakupa fedha uende ukale. Lakini ukienda kwa hao wanaojiita watumishi, anakuombea. Mwenye njaa anaombewa na mtumishi. Ndio maana kuna uwezekano mkubwa sana ukawa na uhitaji ukasaidiwa na watu wasiomjua Mungu, na wanaomjua Mungu wakawa mbali. I am not talking this from my experience, but I am talking this from the Bible. Kuna mtu alipigwa na vibaka akaanguka chini, amelala pale akiwa hawezi chochote, na ulikuwa ni muda wa ibada. Walipita watumishi wa Mungu, walipomwona walipita pembeni, walimwacha. Lakini alipita mtu ambaye haendani kanisani, ni mtu Msamaria. Msamaria sio mcha Mungu. Msamaria ni mtu mwenye moyo wa upendo, hata kama asali. Haendani kanisani, lakini ni Msamaria. Samaria ni mji. Kwa hiyo watu wa Samaria waliotokea Samaria, watu wenye moyo wa upendo, yani wanakea kuhusu wengine. Akikuona shida yuko tayari kukusaidia. Yani mtu ambaye yuko tayari kuubeba udhaifu wako kwa gharama yoyote. Alipomkuta mgonjwa Msamaria akapanda farasi.
Mgonjwa, akasimamisha farasi. Biblia inasema akamchukua mgonjwa akampakia kwenye farasi wake, akampeleka kwenye kituo cha matibabu, akawaambia muhudumieni, muuguzeni kwa gharama zangu. Kuna maaskofu wamepita pale, walipomwona wakageukia pembeni. Kuna mashehe walipita pale, walipomwona wakageukia pembeni. Kuna wachungaji walipita pale, walipomwona wakageukia pembeni. Lakini kuna Msamaria, mtu asiyesali, asiyekuwa na ibada, ila na moyo wa upendo ndani yake. Kuna watu hapo kanisani wana roho mbaya kuliko hata wachawi. Una moyo ni mbaya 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 mbovu. Unaweza kuwakuta watu duniani sawa, wamekaa kama wanawake, kikundi cha wanawake, wamekaa kama kikundi cha wanaume, na wanawasiana mema, wanatamani kila mmoja wao ajenge nyumba, kila mmoja wao aishi maisha mazuri. Lakini kuna watu wanasali kanisa moja na kila mmoja anatamani kumwona mwingine ameporomoka chini. Kila mmoja anawishi kuona huyu ameshuka, huyu ameshuka, huyu amepoteza. Yaani uje hapa umechoka, umepauka, umechafuka. Wanasema yeah. Wanasali kanisa moja. Alafu wote wakianza kuomba wanaomba kwa Mungu mmoja. Mungu sio Daniel. Humpa mtu sawa na moyo wake uliopondeka. Mimi nikisema nianze kugawa talanta hapa, nitakupa sawa na mahusiano yangu mimi na wewe. Mimi na wewe tukoje? Nikienda kwa yule nitampa 3. Nikienda kwa yule huyu nitampa 1, 2, 3, 4. Nikienda kwa namba 6, yule nitampa 8, yule nitampa 10, kwa sababu ya mahusiano yetu tulivyo. Lakini Mungu sio mimi. Ninaweza nikakuona ufai, lakini kwa Mungu ndiye anakuangalia wewe zaidi kuliko wote. Si unanielewa? Biblia inasema hivi, Mungu huyachagua madhaifu ya dunia ili kuyafanya kuwa nguvu. Halafu hakuishia hapo, akasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Yaani kuna wakati Mungu mwenyewe anafanya kitu anasema hiki ni cha kipumbavu sana, nimeamua kukifanya. Yaani ni upumbavu wa hali ya juu, lakini nimeamua kuufanya pamoja kwa ni upumbavu. Upumbavu wake unapokuja kwetu sisi anasema una hekima zaidi ya wanadamu. Huo ni upumbavu. Kwa akili ameita ni upumbavu. Una hekima zaidi ya wanadamu. Vipi akiamua kufanya jambo la hekima kwetu sisi inakuwa ni nini? Kama kitu ambacho yeye anasema huu ni upumbavu kwangu, lakini naufanya hata kama ni upumbavu. Alafu upumbavu wake unapokuja kwetu unakuwa ni hekima zaidi ya wanadamu. Sio zaidi ya hekima ya wanadamu, zaidi ya wanadamu, hekima yake. Alafu tunachokiona sisi ni hekima kubwa sana ya Mungu, kwake anasema ni upumbavu. Vipi akiamua kufanya hekima akasema hii ni hekima yangu mimi Mungu, inapokuja kwetu sisi inakuwa ni nini? Hakuna kitu Mungu anaangalia duniani kama vitu vidogo vidogo sana. Kuwa na upendo wenyewe kwa wenyewe, kumwona mtu mwingine ni bora kuliko wewe, kumbeba mtu na madhaifu yake kama alivyo, kumkubali mtu hata kama unamuona hana sifa za kuwa na wewe. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anavitazama sana, anavitazama sana. Mungu anaweza kukufanikisha sio kwa sababu uwaweke kando watu, anakufanikisha ili waweke karibu watu. Mafanikio ya mtu mmoja yanaweza yakaokoa watu wengi sana kama akijua kuyatumia vizuri. Let me tell you something. Unaweza kuwa una pesa kunizidi. Ninapokuja kwako sio kwamba nataka pesa zako. Inawezekana kuna neno lako moja linaweza likanisaidia maisha yangu yote. I need your word. Lakini unapoanza kuona huyu labda anataka pesa, unaweza ukaniweka mbali, na kuniweka kwako mbali ukaniua kabisa, ukanipoteza kabisa. So sometimes Jifunze sana kuwakumbatia watu. Jifunze sana. Jifunze sana kuwakumbatia watu. Nilipanga leo nifundishe somo, lakini kila nikitaka nifundishe naona Mungu anikemea, ananiambia nikufundishe kuhusu kumtumikia yeye. Unaposema mtumishi wa Mungu, unaposema mtumishi wa Mungu, mimi naniita ni mtumishi wa Mungu. Nini maana ya mtumishi? Prophet Daniel, nina uhakika ni mtumishi wa Mungu. Nina uhakika 100% ni mtumishi wa Mungu. Nini maana yake unaposema mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anafanya kazi au shughuli yenye manufaa ya Mungu na watu wengine. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anafanya au anajishughulisha na kazi ambayo ina manufaa kwa Mungu na kwa watu wengine. Mtumishi wa Mungu sio mtumishi ambaye anafanya mambo ambayo yana manufaa kwa Mungu tu, wala sio mtu ambaye anafanya mambo au kazi ambazo zina manufaa kwake tu. Ila mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye anafanya kazi au anajishughulisha katika kazi fulani ambayo hiyo kazi ina manufaa ya Mungu, yani inaleta faida kwa Mungu lakini pia na kwa watu. Ndiyo maana ya mtumishi wa Mungu.